Mimi ni Jason Ipyana, afisa mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa. Nipo hapa naangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba, kipindi muhimu ambacho kinatoa elimu kubwa ya kazi za shirika, ikiwemo hii kazi ya kujenga nyumba za makazi na majengo mbalimbali kwa ajili ya kuuza na kupangisha. Tutakupa elimu inayohusiana na jinsi gani unaweza ukamiliki hizi nyumba, utaratibu gani ufuate na njia na mifumo ambayo shirika imeiweka ili wewe uweze kumiliki nyumba.
Ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi, hujachelewa, unatazama kipindi Maisha ni Nyumba, na leo kipindi hiki kiko katika mkoa wa Shinyanga, lakini ni katika wilaya ya Kahama, eneo la Bukundamoyo, ambapo hapa Shirika la Nyumba la Taifa limekuja na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maduka ya biashara, na tumewasikia basi akiwemo katibu tawala wa wilaya hii ya Kahama, lakini na Mujogo ambaye yeye ndiye msimamizi wa utekelezaji wa mradi huu na mmoja kati ya wale ambao wamenufaika katika kupata ajira kupitia utekelezaji wa mradi huu unaotekelezwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na mara hii ni zamu ya Godfrey Fita, yeye ni afisa miliki wa NHC Shinyanga. Fita, hongereni kwa kazi.
Shukrani sana.
Hebu tueleze kuhusiana na uwepo wa maduka haya mpaka sasa. Wewe ndiye mmiliki mkuu na watu wanapotaka kupanga lazima wapitie kwako. Tuelezee namna ambavyo watu wanachangamkia upangaji katika eneo hili na hali ikoje mpaka hivi sasa?
Mpaka kufikia sasa hivi, japokuwa mradi bado unaendelea, tumekuwa tukipokea maombi mengi sana kutoka kwa wakazi wa hapa manispaa ya Kahama, lakini sasa ni muda sahihi wa kuwafahamisha wakazi wa hapa manispaa ya Kahama kuanza kuleta maombi yao rasmi, huku tukisubiria mradi ambao unaendelea kukamilika ifikapo mwezi Novemba kama mwandishi alivyosema. Na katika kutekeleza hilo tumeandalia mazingira mazuri sana. Tuna fomu na tuna mtu maalum ambaye tumemleta hapa katika site, atakuwa akigawa hizo fomu kwa wakazi wa hapa manispaa ya Kahama, na wakienda kujaza wakirudisha pia atakuwa anazipokea hapa hapa katika sehemu ya mradi. Lakini kwa kuwa huu mradi sio kwa ajili ya wakazi wa Kahama peke yake, na watu wakazi ambao wako nje ya viunga vya manispaa ya Kahama wenyewe tunawashauri waingie kwenye website ya shirika ambayo ni www.nhc.co waweze kupakua fomu ya maombi ya nyumba iko kule. Wakishaijaza pia wanaweza wakawasiliana nasi au wakafika eneo la mradi au ofisi zozote za National Housing ili waweze kuikabidhi ile fomu yao.
Tunaambiwa hapa kuna takriban maduka yapatayo 47 na wafanyabiashara ni wengi sana wanaotamani kupanga katika maduka haya. Sifa zipi ambazo anatakiwa kuwa nazo yule ambaye unamhamasisha wakati huu aweze kuchangamkia fomu ili aweze kuwa mmoja kati ya wafanyabiashara wanaofanya biashara katika majengo ya Shirika la Nyumba la Taifa?
Sasa sifa kuu muhimu ni mbili ya sasa, yalitakiwa mkazi yoyote ambao ni mfanyabiashara au anatarajia kuanzisha biashara yake hivi karibuni, awe ni mkazi wa hapa manispaa ya Kahama au nje ya viunga vya manispaa ya Kahama, lakini awe na umri usiopungua miaka 18. Tunamkaribisha sana.
Aha. Na hebu wagusie basi walau ambayo anapaswa kuwa nayo mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa, hususan hao ambao tunawakusudia katika maduka haya kupitia ile mikataba, walau hata mtu anayetazama kipindi hiki wakati huu basi akisikia hii haya utakayoeleza wewe aseme aha, kumbe mimi naweza katika yale ambayo NHC wanayataka.
Maduka yetu haya kama ulivyosikia idadi ni maduka 42 ambayo yatakuwa kwa matumizi mbalimbali. Kutakuwa kuna restaurant, kutakuwa kuna car wash, lakini pia kutakuwa kuna mini supermarket. Katika hayo maduka 42 yatakuwa yanafaa kwa matumizi mbalimbali ya biashara ambayo mtu anaweza akawa, kama unaona maduka yako karibu na stendi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale watu wanakata tiketi za mabasi, wanaweza kufanya kama booking office, lakini pia kuna sehemu ya maduka ya kuuzia vifaa mbalimbali vya matumizi ya binadamu, lakini pia kama mtu anakuwa na stationery anaweza akatumia inafaa, lakini pia kama saloon ya kiume au hata ya kike pia inafaa kwa matumizi yao. Lakini utaratibu tulioweka ni mzuri sana kwa watu ambao watapata fursa ya kutumia hizi sehemu za biashara. Ni tofauti na watu wengine wa tofauti na watu vyumba vingine vya biashara vya watu binafsi, kwa sababu tumeweka utaratibu mzuri, mtu atakuwa akilipa kodi ya mwezi mmoja mmoja, tofauti na wafanyabiashara wengine wa soko hili la real estate ambao wanapangisha watu wanalipisha kodi kwa miezi 6 hata mwaka pengine.
Naam, mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu. Tunazungumzia maduka 42 yanayojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa hapa eneo la Bukundamoyo. Lakini eneo hili nililopo ni jirani kabisa na maduka haya ambayo yako upande wangu wa kushoto. Lakini hapa nilipo upande wa kulia, ukitazama kuna mabanda ambayo ni ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao mahali hapa. Pembeni yangu ni mmoja kati ya wale wanaofanya shughuli mahali hapa. Atajitambulisha jina lake na kisha kutuelezea anauzungumziaje mradi huu wa maduka 42 katika eneo hili. Karibu.
Asante. Mradi huu utatusaidia sisi wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Dodoma, kulingana na mazingira tunayofanyia biashara sio rafiki katika upande wetu sisi, kwa sababu inatulazimu tusihemee vitu kwa sababu ya vumbi lililopo. Kwa hiyo bidhaa zetu zinakuwa zina. Kwa hiyo mradi huu naomba uwe na gharama nafuu kulingana na sisi tunavyo kipato chetu. Unaona hii sehemu bado haijachangamka sana kibiashara, naona. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kama sisi machinga, ila kulingana na wakati unapoenda biashara itachangamka, tutakuwa natoa nani.
Aha, sasa wewe ni mmoja kati ya wengi ambao wanafanya biashara mahali hapa, na ukitazama unawezaje ukatofautisha mahali ambapo mnafanya biashara kwa sasa na haya maduka yanayojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa?
Kulingana nilivyosema mwanzo, mazingira ya hapa sio rafiki kibiashara. Ina maana huku upande wa majengo haya yanayojengwa yatasaidia sana kulingana na jinsi yalivyo. Unaona, tutahemea bidhaa nzuri alafu zitakuwa hazichafuki kulingana na hali iliyopo. Unaona,
Kwa nini shauku yako kubwa wewe ni kutaka kupanga katika maduka haya na si kubaki katika eneo ambalo uko nalo?
kulingana na mandhari, kwa sababu mimi sasa hivi inanilazimu biashara nilionayo nisifanye kulingana na hali iliyopo ya mazingira ya huku tulipo. Unaona sasa huku mazingira ni rafiki, unaona kuna uwezo ukakuza biashara. Sasa huku tuliko sio pazuri, unaona inabidi tuishi tu kulingana na mazingira yaliyopo, lakini kwa huku itatuwezesha kuongeza hata biashara zingine, unaona kulingana na mazingira ni mazuri.
Kwani kwa sasa wewe unafanya biashara gani?
Mimi nauza viatu na ufundi wa viatu, kung'arisha, kushona, naona, lakini kulingana na mazingira inabidi na kuwa nahemea kidogo kidogo, ili vitu visichafuke sana.
Aha. Sasa shirika tayari imeanza utekelezaji wa mradi huu, na kama ilivyo ada yake, ikiwa inafanya shughuli kama hizi, tayari kuna watu wanakuwa wanachangamkia kwenda kuchukua fomu na kujaza ili waweze kupata, kwa sababu ukiangalia maduka ni 42 na mlioko hapa mko wengi sana, ina maana ni wengi watatamani.
Tuko zaidi
Vipi wewe umekwisha changamkia fomu?
nimeshachangamkia, japo fomu bado sijapata, nimepeleka tu jina.
Aha, umeweka tu jina. Sasa tayari fomu ziko mahali hapo, kuna mtu yuko pale, kwa hiyo karibu na wewe uweze kuchangamkia fomu ili basi baadaye uweze kutimiza zile ndoto zako.
Nitashukuru sana iwapo nikipata na mimi nafasi au kupata chumba hicho.
Aha, sasa tukimaliza hapa kachukue fomu.
Na sawa.
Umeniambia jina lako unaitwa nani?
Joseph Mihambo.
Joseph Miambo. Haya, mtazamaji, ni mmoja kati ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao mahali hapa, anaitwa Joseph Miambo. Ukitazama maeneo ambayo anatumia kwa sasa, kwa kweli shirika lilikuwa lina haja ya kuja hapa kuweza kuwakomboa wafanyabiashara hawa, kwa sababu unaona ni mabati ambayo wanatumia, na hata ukiangalia kama alivyosema Joseph, mazingira pia sio rafiki, na ukitegemea eneo hili ni maarufu sana kwa sababu ni eneo la stendi. Lakini ujio sasa wa maduka haya unakwenda kuwa mkombozi mkubwa sana wa wafanyabiashara wa eneo hili la Bukundamoyo hapa manispaa ya Kahama, kwa sababu kila kitu ambacho wanahitaji kiwepo kitakuwepo, kama alivyosema Bwana Mihambo hapa kwamba anashindwa kuweka biashara kubwa kutokana na eneo alilopo, lakini akiangalia pale Shirika la Nyumba la Taifa ana imani kuwa biashara yote anayotarajia kuifanya itaweza kukaa sehemu moja. Ndoto yako inakwenda kutimia kupitia NHC.
Nitashukuru sana.
Na mtazamaji, tuendelea na kipindi chetu, na mara hii tumekutana na mmoja kati ya wafanyabiashara katika manispaa hii ya Kahama ambaye atajitambulisha jina lake, lakini pia atazungumzia ujio wa maduka haya tunayozungumzia 42 katika eneo la Bukundamoyo hapa Kahama. Una faida gani kwake yeye kama mfanyabiashara? Karibu, kwanza ujitambulishe jina lako, alafu kisha tueleze kile ambacho nimekuuliza.
Shukran sana. Mi naitwa Fatma Shokat, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Chaurembo. Ni mfanyabiashara hapa Kahama kama ulivyonitambulisha, na nina mgahawa unaitwa Swahili Food, lakini pia ni mkazi wa Kahama. Na kwa swali lako ambalo umeniuliza kuhusiana na maduka ama project ile ya National House, mimi kama mkazi wa manispaa hii nikiongelea, naweza kusema kwamba ni fursa nzuri kwa sisi wafanyabiashara Ukizingatia sasa hivi kama inaenda kukua kwa kasi na inakuwa kwa spidi sana, so vinapokuja vitu kama hivi inakuwa ni kitu kizuri kwetu. Zile fremu ni nzuri, zina nafasi ya kutosha ukilinganisha na maeneo mengine ambayo yanapangishwa hapa mjini, lakini pia kizuri zaidi, kodi yake ni nafuu. Kwa hiyo hiyo naona kwangu mimi ni opportunity nzuri kwetu sisi wafanyabiashara.
Fatma, changamkia basi fursa ya mgahawa pale. Kuna eneo ambalo ni kubwa kwa ajili ya mgahawa, ili basi biashara yako endelee kukua zaidi.
Okay.
Katika hili unasemaje?
Asante kwanza kwa ushauri. Nitalifanyia kazi. Mara pia ukilinganisha mimi ni mkazi wa Bukondamoyo kule kule, niko maeneo yale, so inaweza pia ikawa ni fursa nzuri kwangu kama pale mna mgahawa, kwa hiyo tutaichangamkia.
Yeah. Eti, eh?
Yeah.
Cha urembo unagusia kwamba wewe ni mkazi wa Bukondamoyo. Eneo lile unakaa sehemu gani?
Nakaa kwenye zile nyumba za National House.
Ah, huko nyumba za National Housing.
Yeah.
Ehe, tueleze. Wewe pale ni mnunuzi, ni mpangaji ama?
Mi pale ni mpangaji mnunuzi.
Aha, mpangaji mnunuzi.
Yeah.
Unazungumzaje utaratibu huu wa Shirika la Nyumba la Taifa kutoa fursa kwa wananchi, anakuwa mpangaji lakini hapo hapo ndipo anaponunua?
Nikizungumzia kwa upande huo, pia ni fursa kama ilivyo fursa ya zile frame ambazo wanazijenga pale kwa bei nafuu na nafasi ya kutosha, lakini pia hii kwa zile nyumba ambazo wanazipangisha pia kwa bei nafuu ni fursa pia sisi kwetu wafanya biashara, kwa sababu zile nyumba unalipa kodi ni ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa nyumba na space ambayo unapata pia pale nje. Lakini pia kwa sisi ambao wengine tumenunua, tunanunua kwa bei nzuri, bei rafiki ukilinganisha na kusema kwamba uende ukatafute kiwanja, uanze kusimamia mafundi, hizo hekaheka zote, lakini pia unakuta nyumba iko tayari na space ya kutosha, inakupunguzia hizo hekaheka zote za ujenzi. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu, nyumba bei nzuri. Na
Kama kuna watu wamenufaika sana katika manispaa ya Kahama, Bi Cha Urembo ni mmojawapo. Kwa nini? Yeye ni mpangaji mnunuzi, lakini pia mara hii anachangamkia fursa maduka 42 katika eneo la Bukondamoyo. Shukrani sana kwa muda wako na nikutakie kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako.
asante sana.
Ama una la kusema kwa Shirika la Nyumba la Taifa?
Mimi labda niwahamasishe tu wafanyabiashara na wakazi pia wa Kahama kuweza kuchangamkia fursa hizi ambazo zipo kwa National House, kuanzia kwenye nyumba zile, lakini pia kwenye zile frame ambazo wanaendelea na ujenzi wao pale. Wasichangamkie, ni fursa nzuri kwao, ukizingatia mji unaenda kukua huu mbele huko utakuja kupata shida kupata nyumba, lakini pia utapata shida kupata frame ambazo ziko barabarani na zina nafasi ya kutosha. So asanteni sana na karibuni sana Kahama.
Asante sana Fatma.
Shukrani sana.
Haya, ni Bi Cha Urembo huyo tumezungumza naye hapa kuhusiana na mradi mkubwa wa Shirika la Nyumba la Taifa, maduka 42 ambayo yanajengwa eneo la Bukondamoyo, na kama ulivyomsikia amechangamkia fursa ya tenant purchase, mpangaji mnunuzi. Yeye ni mmoja kati ya wale ambao wanaishi katika nyumba zinazopita kwenye picha hapo mbele unazozishuhudia. Kipindi Maisha ni Nyumba.
Yetu ni bora kwa makazi